بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa fi himayati an-nabii sallallahu alayhi wasallam hima at-tauhid وسده طرق الشرك. Tukasoma hadithi ya kwanza, maelezo ya al-Allama al-Fawzan, na leo biidhnillah ta'ala tusoma kilichobakia hapa, kisha kuna faida aliyotaja Sheikh Al-Fawzan katika sharhi yake nyingine ya kitabu Tauhid inayojulikana kama I'anat al-Mustafid bi sharh kitab Tauhid. Tutanukuu faida inshallah inayofungamana na haya tunayoyazungumza hapa. Qala rahimahullah ta'ala: وعن أنس رضي الله عنه أن ناسا قالوا يا رسول الله يا خيرنا وابن خيرنا وسيدنا وابن سيدنا. أنس رضي الله عنه وأرضاه خادم النبي صلى الله عليه وسلم أسمع أن ناسا قالوا يا رسول الله، وواتوا walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya khairana ay afdalana, ewe mbora kati yetu sisi, wabna khairina, na kijana wa mbora kati yetu sisi, wa sayyidana wabna sayyidina, ewe bwana wetu, kijana wa bwana wetu pia. Faqala, Mtume sallama akawaambia, ya ayuha nas, enyi watu, qulu biqaulikum. Na hii tumeeleza katika kikao kilichopita. Wala yastahwiyannakum ash-shaytanu ay yuzayyinu lakum hawakum au yadhhabu bi'uqulikum, wala asiwapambieni shaytani matamanio ya nafsi yenu au akachukua akili zenu mkawa mazungumza maneno ambayo sio ya sawa. Ana Muhammadun Abdullahi wa rasuluhu, mimi ni Muhammad Abdullah, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana abdun la yu'bad, ni mja wa Allah haabudiwi wala hastahiki chochote katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rasuluhu, na ni mtume wa Allah, kuwa ni mtume wa Allah, rasulun la yukadhab, ni mtume wa Allah na haijuzu wala sio sawa kwa yoyote kumkadhibisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sipendi mimi muninyanyue zaidi ya kile cheo alichonipa Allah azza wa jalla.
Pale aniponiweka Allah azza wa jalla, basi pale pale nataka munibakishe. Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, sipendi mimi mninyanyue zaidi ya kile cheo nilicho nacho, allati anzalani Allahu azza wa jalla, ambacho ameniweka mimi Allah azza wa jalla. Abdullahi wa rasuluhu. المعنى الإجمالي للحديث: كره صلى الله عليه وسلم مدحه بهذه الألفاظ ونحوها لئلا يكون ذلك وسيلة إلى الغلو فيه والإطراء. Alichukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusifiwa na lafdhi hizi zilizotajwa katika hii hadithi na mfano wake, ili isije ikawa ni njia ya watu kutupa mipaka mpaka wakamsifu kwa sifa ambazo sio zake. لأنه قد أكمل الله له مقام العبودية، sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemkamilishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam daraja ya al-ubudiyya. Hakuna mja mbora, hakuna kiumbe mbora katika aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hilo lamtosheleza Mtume sallama kuwa ni mbora wa viumbe wote. Fasara yakrahu an yubalagha fi madhihi, akawa achukia mtu kutupa mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siyanatan lihadha almaqam, ili kukihifadhi hiki cheo chake, abakie pale pale alipomweka Allah azza wa jalla. Wa irshadan lilummati ila tarki dhalika nushan lahum wa himayatan litawhid, kadhalika kuongoza na kuelekeza umma wake kuacha jambo hilo la kupita mipaka. Na hii ni nasiha kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ili kuihifadhi tauhid. Wa arshadahum an yasifuhu bisifatayn huma a'la maratib al-'abd. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza masahaba wamsifu na sifa mbili ambazo sifa hizi ndiyo daraja ya juu kabisa ya mja. Waqad wasafahu Allah bihima fi mawadhi', na Allah amemsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam na sifa hizi mbili katika sehemu mbalimbali. Wahuma, na sifa zenyewe ni hizi mbili, Abdullahi wa rasuluhu. Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uuhu kadu yakununa alayhi libada. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا. Katika aya nyingi Allah amemsifu kwa sifa nzuri. Wa rasuluhu Muhammadun Rasulullah. Na katika aya nyingine mbalimbali Allah amemsifu kuwa ni mtume wake. Wala yuridu an yarfa'uhu fawqa hadhihi almanzilati allati anzalahu Allah iyyaha. Na mtume sallama hataki wamnyanyue zaidi ya kicheo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemweka. Munasabatu alhadithi lilbab annahu sallallahu alayhi wasallam naha an yumdaha bighairi ma wasafahu Allah bihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kusifiwa kwa sifa ambayo sio ile sifa aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, siyanatan litawhid wa saddan libabil ghuluwi almufdi ila shirk, Ili kuihifadhi tauhid na kufunga mlango wa ghuluu, kupita mipaka ambao wapelekea watu katika shirki. Nitawapa mfano katika ghuluu wanaoifanya baadhi ya watu, sallallahu yahdina wa iyahum. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, na katika aya nyingine naf'an wala dharra, la amliku li nafsi naf'an wala dharra. Na katika aya nyingi Allah amwamrisha Mtume sallam hili jambo kuwa halimiliki yeye la manufaa wala madhara, bali kwa nafsi yake mwenyewe. Qul inni la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Haya ni maneno Allah amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuyasema, waambie kuwa mimi sijimilikii nafsi yangu, acha mwingine, nafsi yangu manufaa wala madhara, isipokuwa kile atakachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mwenye kunufaisha, ndiye mwenye kudhuru. Na lau kama ningelikuwa naijua ghaib, ningekithirisha zaidi na zaidi kufanya amali za kheri, na baya lisingenipata. Bimaana Mtume salama angelikuwa asema najua ghaib, lisingenipata jambo baya. Hivi muona Mtume salama angelikuwa yujua ghaib, angeanguka katika shimo alilochimbiwa na Makuraish katika vita vya Uhud mpaka akavunjika meno alayhi salatu wassalam. Shimo hakuliona, akaanguka ndani yake alayhi salatu wassalam. Bali yale yaliyowapata masahaba katika vita vya Uhud, lau kama Mtume salama ajua ghaib, asingewapeleka masahaba wake Uhud akijua kuwa watakufa 70. Na mifano kama hii ni mingi sana katika tarehe. Mtume salama hajui ghaib isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayomfichulia. Sasa upande wa pili huku katika watu wa ghuluu, na hili mimi mmelisikia mwenyewe mmoja akisema kuwa sisi twasema kuwa Mtume sallama yunufaisha na yuwadhuru pale aliko kwenye kaburi lake. Wallahi alazim. Na nyinyi waulizeni wa makhurafi watawaambia maneno. Kisha wasingizia. Musikia mawahabi wasema nini? Wasema afadhali bakora ina manufaa kuliko Mtume sallam, hafai wala hadhuru. Hata hiyo bakora yako pia haidhuru wala hainufaishi. Sasa akaseme pia haya ili watu wajue ukweli. Hakuna kiumbe yoyote aweza kumnufaisha mwenzake au kumdhuru isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno ametufundisha kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwambia Ibn Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Jua ewe kijana, lau kama umma mzima watakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe, hawawezi wallahi kunufaisha isipokuwa manufaa ambayo Allah amekuandikia atakupata. Hivi hatuna mifano sisi? Hujawahi wewe katika familia yako kupata mtu mgonjwa, mukakimbilia kila hospitali kwa kila daktari na lisifanyike lolote, akaendelea kuwa mgonjwa pengine mpaka mauti yakamfikia. Familia nzima wamekusanyika kusimama pamoja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutafuta njia apate tiba asimame yule mgonjwa. Mifano hii tunayo katika maisha yetu. Lau kama twamiliki sisi manufaa au madhara, tungemnufaisha yule mtu, lakini yuenda na maradhi mpaka aondoka duniani. Aondoka duniani, hakuna aliyeweza kumnufaisha kwa sababu Allah hajaandika hilo. Na upande wa pili, lau kama umma mzima utakusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe, na hii Ukiitakidi ndani ya moyo wako, wallahi huwezi kuogopa chochote katika hivi viumbe unavyoviona. Hata mmoja huwezi kumwogopa, hata akawa ana cheo kiasi gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kukufanya chochote isipokuwa kile ambacho atakitaka nani? Allah. Sasa ni kuogope wewe ama ni muogope yule ambaye yakupeleka wewe? Sasa hii aqida hii yatakikana Muislamu awe nayo ndani ya moyo wake, si kwa kuisoma tu, katika maisha yake awe aitakidi katika hakuna yoyote katika viumbe, umma wote ukakusanyika wote ili kukudhuru wewe, wallahi hawawezi kukudhuru isipokuwa katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka yeye likupate katika madhara, basi litakupata. Lakini viumbe hawawezi kukufanya chochote. Kwa hiyo hofu yako isiwe kwa viumbe, hofu yako elekeze kwa nani? Kwa Allah. Haya ndiyo mafunzo aliyotufunza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayedhuru wala kunufaisha isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, an-nafi'u ad-dar subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama viumbe hawa watasema tu, mimi nitakufanya, utamfanya nini? Wamtisha mwenzako, mimi utaona nitakuonyesha wewe. Baada ya kusema nitakuonyesha tu, wewe waweza kwenda chooni pale na ukafia kule, pigwa na tumbo la muma, mara aendesha endesha paka nkufia chooni. Huyo huyo alisema mimi. Ama ufungwe mkojo tu, utatembea na vidole wewe. Mkojo wako ufungwe tu, wenda huku wenda huku wenda huku, hakuna njia ya kutoka. Wallahi utatembea na vidole wewe, kibri chako chote kitaisha. Huwezi wewe kumfanyia mtu chochote isipokuwa kile ambacho Allah amemwandikia yule mtu. Hii aqida Mtume sallam amfundisha kijana Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Kisha aje mtu leo atuambie maneno kama haya, asema kuwa sisi tuitakidi kuwa Mtume sallam yuwadhuru na yuwanufaisha, wakati Mtume sallam atufundisha kinyume na hivyo. Kwa hivyo ambaye aweza kukufikishia madhara ni Allah, ambaye aweza kukuondolea madhara ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fala radda li fadlihi. Allah akitaka upatwe na madhara wewe, wallahi hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye. Na hili jambo naona kama wengi wetu hatuna, si kuwa ati hatuliitakidi ile istihdhari hili jambo, wengi wetu haliko katika akili zetu na nyoyo zetu karibu. Wewe waweza kumwona mtu leo amepatikana na matatizo, atatafuta njia zote isipokuwa dua, atafuta njia zote, asahau kuwa yule ambaye amejaalia lile jambo likampata na akaruhusu lile jambo limpate ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lau kama angerudi kwake akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea. Ukamwona enda mbio huku, atatirika huku, enda huku. Ya akhi, mtu wa tauhid ametulia tu, maisha yake raha. Ajaban li amri almu'min, amri ya mu'min ni ajabu sana. Akipatwa na la kumfurahisha humshukuru Allah, akipata na jambo la kumtia dhiki na huzuni pia husubiri na kutarajia kuwa Allah atamuondolea. Hii ni i'tiqad yatakikana kila Muislamu awe nao ndani ya moyo wake. Si waishi wewe muogopa huyu mara muogopa huyu, wapata dhiki wewe, ukitembea huna raha ya nini? Kuna watu wakitembea huko wamezungukwa na huyu, huko wamezungukwa na huyu, kwa nini? Mimi naogopa bana, sije watu nini, watakufanya nini? Binadamu hawezi kufanya chochote isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia, kitakupata, kitakupata popote utakapokuwa. Ma yustafadu min alhadith النهي عن الغلو في المدح وتكلف الألفاظ في ذلك لئلا يفضي إلى الشرك. Tukatazwa kutokamana na kupita mipaka katika kusifu mtu, kujikalifisha lafdhi aina mbalimbali katika jambo hili, Kwa wanasema wewe ni wewe, hakuna kama wewe, wewe ni kadhaa, wewe wajulikana mashariki na magharibi, hakuna mtu wewe, watu wakija kwako basi wamefika wewe. Ikaja ghuluu na kupita mipaka mpaka mtu wamkata kichwa, na sifa ni uongo mtupu, isije ikapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lialla yufdhi ila shirk. ثانيا تواضعه صلى الله عليه وسلم وحرصه على صيانة العقيدة عما يخل بها. Unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na pupa aliyokuwa nayo katika kuihifadhi aqida kutokamana na chochote ambacho chaweza kuingia kikaitia dosari. Thalithan annahu abdullahi wa rasuluhu, Mtume sallallahu ni mja wa Allah na ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa lahu min al-amri shay'un, na hana amri yoyote Mtume sallam katika huu ulimwengu, hana amri yoyote, hawezi kumnufaisha wala kumdhuru yoyote, bali nafsi yake kama ilivyokuja katika Qur'an. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Watu wasoma Qur'an, lakini ni wachache ambao tuizingatia tunapoisoma. Alhamdulillah. Wal amru kulluhu lillahi subhanahu wa ta'ala, amri yote ni yake Allah subhanahu. Qul innal amra kullahu lillah, amri yote ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayepeleka. Hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na haya maneno yake katika kitabu chake. Hakuna wali anayeweza kumtia mtu peponi wala kumtoa mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yote anayeweza kukufanya chochote. Wewe angalia, imefikia hali ya watu katika kuogopa wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aweza kama alivyotaja Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Tathir al-I'tiqad, ataja kuwa mmoja wao aweza kuambiwa ihlif billah, yani apa kwa jina la Allah kuhusu jambo fulani, asema akaapa kwa jina la Allah akasema uongo. Wa idha qila lahu ihlif bil wali fulan, kwa mfano wali fulani, hebu apa kwa jina lake kisha useme, asema tala'athama, wamuona amepatwa na kigugumizi, mara ghafla atamka maneno ya usawa baada ya kuwa ameapa kwa jina la Allah akasema uongo. Bimaana Allah kwake yeye hamuogopi kama anavyomuogopa wali, hamuogopi Allah kama anavyomuogopa wali, waliyadhu billah. Na ndio ukaona kwa itikadi hizi za ghulu zikafanya mpaka almustamir mkoloni akawachezea wengi sana katika nchi za Kiislamu walipokuja kutawala. Kwa mfano Aljazair, nenda kasome tarehe ya Jazair walipokuja wakoloni, wallahi tastaghrib. Yani waweza kuwa wale wana mashamba yao mahali fulani, waja watu wakiwaibia, kama ni matunda wawaibia. Sasa wataika askari wangapi katika shamba kubwa, eka pengine mia kadhaa, askari wangapi wataketi walinde watu? Wakaambiwa njia rahisi, wekeni makaburi tu. Hakuna watu, wakajenga makuba ya makaburi hapa moja pale moja pale moja, wasema wakawa hawaibiwi tena. Kwa hiyo wao hawakuacha uwizi kwa sababu ni makosa, wamewacha kwa sababu sasa kuna askari, na askari wenyewe makaburi, hatari kweli kweli. Ukiibapo yule wali atakunyonga na wewe unlala. No, hadhi alkhurafat, hadha alghulu. Mambo haya yametokea wapi jamani? Muislamu ajengwa na itikadi ya kumwogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hivi ndivyo wanavyojenga watu. Wallahi kuna mmoja siku moja hapa nilikuwa natoa darasa hapa msikiti, sikumbuki ilikuwa msikiti bado ni mmoja ama hapa. Mimi nazungumza nakumbuka kusoma tauhid hapa, sijui kitabu gani, sikumbuki, kitambo kidogo, miaka miwili mitatu.
Kuna mtu mara ya kwanza kumuona amekuja hapa mswali akakaa kwenye darsa. Hakuna mtu katika watu wote anazungumza mazungumzo kama yeye atikisa kichwa, huyu jamaa nini? Atikisa kichwa huku asikitika, mara afanye hivi, mara yani yuwafuatiliza kweli kwa makini sana. Baada ya darsa nifuata, nataka kukuona bwana. Ambia sawa. Asema wewe wanijua? Nikamwambia wallahi nakuona leo sikujui. Mbona yale mazungumzo ulikuwa unazungumza mimi? Kwa nini? Asema la, mimi nimedanganywa kweli kweli, kumbe sivyo. Wallahi azungumza wazi, asema mimi nimedanganywa sana. Sasa mahalu shahid ni kuwa asema walivyokuwa shule wao, shule wakafika darasa la 8, ikawa mtihani umekaribia. Akaja mwalimu wao wa IRE, Islamic sio religion ama religious education, haya IRE someshwa. Akawaambia, nyinyi watoto wa Kiislamu mwafeli kwa sababu mmewacha tamaduni za wazee wenu. Tamaduni, inna wajadna abana kadhalika yafalun. Tamaduni gani? Asema tutapanga wiki hii kabla ya mtihani, sote twendeni kwa kaburi la shekhe fulani, kisha kila mmoja amuombe kwa kadri vile anavyoweza ili apite katika mtihani. Wallahi alazim, asema mwalimu akakudisha basi, akatuchukua akatupeleka. Ile khushu tuliyokuwa nao hata katika swala hatuna. Tukaketi pale tukasimama na khushu kweli kweli. Si mimi nasema, amekuja hapa mtu kanieleza mwenyewe, atokea upande wa Malindi kuja hapa, ananiambia maneno. Bas kaenda wakafanya mtihani wakafeli wote. Wote wakafeli. Asema hata wale ambao kidogo walikuwa na afadhali pia wamfeli. Unajua hata wale top wale pia hawakupata zile maksi ambazo kila kawaida wapata. Nikamwambia hii ni rehma ya Allah kwenu nyinyi. Lau kama mngepita nyinyi ingelikuwa ni mtihani mkubwa sana. Ni kheri kwenu nyinyi mmefeli, mkajua kumbe hafai, hanufaishi yule wala hadhuru, hawezi kukufaa wala kukudhuru. Sasa mtu akwambia wazi, wallahi tulikuwa na khushuu siku hiyo, sijawahi kuwa na khushuu hiyo kwenye swala. Angalia shetani anavyowachezea watu. Thalithan, annahu abdullah wa rasuluhu وليس له من الأمر شيء والأمر كله لله سبحانه. رابعا، التحذير من كيد الشيطان، tutahadharishwa kutokamana na vitimbi vya shetani. وأنه قد يأتي من طريق الزيادة على الحد المشروع. Shetani aweza kuja katika upande wa wewe kuzidisha katika jambo la dini juu ya kile ambacho dini imekuamrisha kufanya. Kwa hiyo mtu achunge sana isije shetani akamuingiza katika vitimbi vyake. Ilikuwa nimeahidi kusoma faida katika maneno ya Sheikh Al-Fawzan. Faida yenyewe yahusiana na jambo la kumuita mtu sayyid, asayid fulani. Je, ni mutlaqan haifai ama kuna nyakati nyingine yafaa? Wacha hilo nitakuja kulizungumzia insha Allah taala katika kikao kingine tutakapokaa katika darsa ya tauhid. Kesho kama sikukosea ni darsa ya hadith, sio? Kesho ni mukhtasar Sahih Muslim. Naam. Kesho kutwa ni tafsiri. Pengine Jumamosi na Jumapili ikiwa Masjid Aisha bado hawajaanza darasa tutaendelea insha Allah taala. Kwa hiyo darsa inayofuata nitakuja kuzungumzia hilo kabla ya kuingia katika mlango wa mwisho katika kitabu Tauhid ambao biidhnillah taala ndio tutahitimisha nao mwisho wa hiki kitabu. Nasallallahu husna al-khitam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.